Yes, kwa majina ni Eyawa. Na nowadays ukiangalia Kenya, nowadays Kenya imekuwa ni country ya unyama, country ambayo inajiaibisha wenyewe kwa wenyewe. Alafu ukiangalia Wakenya wanauana wenyewe kwa wenyewe. Hii ni kwa sababu gani? Ukiangalia kwa maandamano za siku hizi, maandamano ya vijana, maandamano ya maGen Z, watu wanauliwa kiholela holela, watu wanauliwa kwa maandamano. After maandamano, sura yako kama ilikuwa imeonekana kwa media, wanasiasa wanakaa chini wanafikiria. Wanakaa chini wanafikiria. Nani na nani wanapaswa kuuliwa, huwa wanapaswa kuangushwa. So wanatuma magoons, wanatuma watu kwa jina la DCI, na ukiangalia chini au si DCI, ni DCI fake. DCI original na DCI mwenye anajua kazi yake hapasi kuua mwananchi, anapaswa apewe orders. Kama umeambiwa enda ushike nani, unamshika na unamleta akiwa mzima, si unamleta akiwa na injuries, kulingana na orders. Lakini sasa ukiangalia Kenya imekuwa country ya ugoonism. Watu wanauliwa kiholela holela, watu wanauliwa ovyo ovyo, vijana wanauliwa asubuhi, mchana, jioni. Sasa watu kama boy child maisha yao iko hatarini, maGen Z maisha yao iko hatarini, lakini wanafanya kitu kizuri kupigania haki yao, kwa sababu ukiangalia hii nchi, wazee wametudanganya ya kutosha, wamekula hii nchi ya kutosha. Kuna corruption, kuna stealing na kuna mauaji ya kiholela holela. So sijui nani atawahi pigania boy child. Hii ndo kama unaona sisi kama maGen Z, nikiwa hapo mmoja wao mimi kama yeye hawa tunajitokeza pale nje kupigania haki yetu. Na ndo tumeona hadi juzi wameua mtu wa kuuza mask, mtu innocent, hana hatia, ameuliwa tu, amepigwa tu risasi hivyo. So ujinga na utakataka kama hizi ndo tunataka ziishe hapa Kenya. Na sijui Kenya kutawahi kuwa na justice lini. Mi nataka ICC kutoka nchi za ng'ambo, nchi za makina ma white meat huko, wakuje Kenya, na hao wanasiasa ambao wako held responsible kwa uuaji wa vijana, uuaji wa wananchi ovyo ovyo, wachukuliwe hatua na wakamatwe wawekwe ndani. Na ukiangalia hadi Biblia inasema mtu yoyote anayeua kwa upanga, yeye pia anaweza uliwa pia kwa upanga. Hao wanasiasa ambao wanachangia kwa kuua wananchi, hata hao wakiuliwa sioni kama itakuwa mbaya. Hao polisi wenye wanachangia kwa kuua wananchi, kuua mtu ambaye hajakuja hata na weapon, hana bunduki, hana panga, hana rungu, hata hao wakikufa, sioni kama kutakuwa na shida. Kwa sababu Kenya tukiendelea hivi, hii sasa itakuwa ni vita, itakuwa ni maandamano sasa, itakuwa ni war, na huwa inaanzanga tu hivi polepole. So, viongozi wa Kenya tunataka maGen Z wasikizwe, sikizeni hao vijana kama venye unaweza sikiza mtoto wako pale kwa nyumba akikwambia kitu, ndo maGen Z pia wasikizwe. Hatutaki nchi ambao kila saa mwananchi akiamuka anafeel tu maisha yake iko hatarini. Yaani sahii Kenya hakuna security. Mtu akifeel tu kukuua, mtu akifeel tu kukupita na wewe, mtu akifeel tu kukupiga mapanga ama kukupiga marisasi, anaamka tu na anafanya hivyo. Alafu hapa Kenya ukifanya makosa mbaya hufungwi, unakuwa held. Unasikia mtu amekuwa held in court, held in jail, held in hizo takataka zao. Lakini hatashikwa, atakaa hapo, atoe pesa kidogo, aachiliwe. Lakini ule mtu amefanya makosa ya chini, anafungwa miaka mingi. Makosa ambayo mngetatua kwa njia ya mdomo, kwa njia ya mawasiliano na mmalizane nayo. Mtu kama huo anafungwa miaka mingi. Hiyo inamaanisha Kenya hakuna justice na Kenya hakuna viongozi. Watu kama kina Murkomen, Sakaja na Kasongo ambaye ni Ruto na mapolisi. Hao watu wote ni timu kwenda nyumbani kwa sababu hao watu wamekaa wako uongozini na wamesahau kazi yao. Wameona mshahara ni nono na wamesahau kazi yao. Watu kama kina Sakaja will come 2027 hatutawarudisha kwa kiti. Sakaja, Murkomen na Kasongo, nyinyi mko in a hot soup. Fanyeni kazi ambayo mulichaguliwa mufanye. Uongozi si kifua, uongozi ni hekima. Kama ni kifua, kuna wakati wa kutumia kifua, si kiholela holela hivi kumkinyanyasa nao wananchi. Fanyeni kazi ambayo mlichaguliwa mfanye. Takataka nyinyi.